Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'an tukufu kwa ufupi, leo tuna Suratul Balad, sura ya 90 yenye aya 20. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema: La uqsimu bihadhal balad, na apa na mji mtukufu. Wa anta hillum bihadhal balad, na wewe huna shaka utahamia tu, utakaa katika mji huu, pamoja na chuki zao Makureishi wa Maka na kutaka kukufukuza na kukutoa. Utatoka, lakini wewe utarejea hali ya kuwa ni mtawala katika nchi huu. Wa walidin wa ma walada, na apa na mzazi na alichokizaa, utakaa katika nchi hii. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu akiwa ndani ya mashaka, akiwa ndani ya mazingira ya mashaka. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, anadhani kwamba hakuna mwenye uwezo juu yake yoyote. Yaqulu ahlaktu mala lubada, anasema nimeangamiza mali nyingi kwa kampeni za kumfanya Muhammad asikubalike. Ayasabu, anadhani allan yarahu ahad, kwamba haonekani na yoyote. Alam naj'al lahu ainaini, kwani hatukumfanyia yeye kuwa na macho mawili, walisana na ulimi, washafataini na mdomo miwili la juu na chini, wahadainao najidaini, tukamuongoza njia mbili za khairi na shari. Falaqata hamala aqaba, lakini yeye hakuweza kukiuka kikwazo cha kumrejesha nyuma. Wama adraka mala aqaba, ni kitu gani kilichokufahamisha ukajua ni kipi hicho kikwazo? Kama hukijui kikwazo cha kuweza kumfanya mtu asonge mbele, fakuraqaba, ni kuzigomboa shingo zinazodhalilishwa kwa kuzisaidia kwa mali. Watumwa wakagomboka wakawa waungwana, wadeni wakagomboka wakawa hawadaiwi. Au itaamun, au kuwalisha wenye shida, fi yaumin dhi masghaba, katika siku za njaa. Hicho ndicho kikwazo, na kufanya hivyo ndivyo kukiepuka, kukivuka. Kuwalisha yatima dha makrabati, mayatima walio karibu karibu na wewe kiuzawa, au miskini, au maskini dha matrabati, wenye shida tu japo kuwa wako mbali na wewe kiuzawa. Huko ndiko piga hatua ya kukiuka vikwazo vya kukuzuia wewe kusonga mbele kufikia kwenye rehema na radhi za Mwenyezi Mungu. Thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama, kisha akawa mtu huyo mwenye kuvikiuka vikwazo hivyo akajumlika katika wale walioamini kumwamini Mwenyezi Mungu, na wakahusiana kwa uvumilivu na wakahusiana kurehemiana. Ulaika, watu hao, ashabul maimana, ndio watu wa mkono wa kulia, wanaofanikiwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupata rehema na radhi za Mola wao. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, waliozikufuru biayati, na aya zetu, hum ashabul mashama, wao ni watu wa mkono wa kushoto. Alaihim narum mu'sada, juu yao moto umegubikizwa. Sadaqallahu alazim.